Mimi ni Peter Choma, mwenyekiti wa soko hili. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa haya ambayo ametufanyia. Mwanzoni tulikuwa tunauzia kwenye jua, mvua zinatupiga, alafu bado jua lilikuwa linaathiri ufanyabiashara wetu, lakini saa hizi tunashukuru kwa sababu tuko kwenye kivuli, meza nzuri kama mnavyoona. Bado tunaiomba serikali izidi kuendelea ili angalau tupate unafuu katika biashara zetu. Changamoto zenye tulikuwa tunazipitia, kwanza hatukuwa na meza nzuri kama hizi, na maana tulikuwa tunasumbuka namna ya upangaji. Hata hivyo, kama nilivyotangulia kusema, mvua alafu jua, vyote hivyo vilikuwa vinatuathiri. Kwa saa hizi tuko safi.
Jina naitwa Besa Elias Songolo. Tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kututhaminisha kiasi hiki, maana tulikuwa tunapigwa na mvua, upepo na jua na kadhalika, lakini tunaishukuru serikali yetu imetuona na jicho la tatu kutujengea kitu kama hiki. Tunasema asante sana.
Kwa majina naitwa Charity Joseph Kapembwa, ni mfanyabiashara mdogo sana ndani ya hili soko hili. Pamoja na kutupatia soko hili, pia tulikuwa na changamoto ambazo tunazo. Changamoto ya kwanza ni namna ya ubebaji wa vitu kutoka mastoo kule mpaka kuja kuvifikisha huku. Gharama tunazozitumia ni nyingi sana. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunaomba ikiwezekana serikali ituwekee milango kwenye vibanda vyetu hivi, tuwe tunafunga, ukiondoka unafunga, au kama vipi ituwekee ulinzi, vitu vibaki humu ndani ili kupunguza at least zile gharama ambazo tunakuwa tunazitumia.
Soko hili lilianza kujengwa mwaka 2024 Oktoba. Soko hili limegharimu kiasi cha shilingi milioni 300. Lengo la kuanzisha soko hili ni kuwapatia wafanyabiashara wadogo mazingira rafiki na salama ya kufanya shughuli zao za biashara. Mheshimiwa mgeni rasmi, soko hili linatarajiwa kutumiwa na wafanyabiashara wadogo wakiwemo wauza mboga mboga, nafaka za rejareja, matunda, samaki wabichi na wakavu, mitumba, eboebo pamoja na watoa huduma kwa maana ya mawakala.
Kujengwe vibanda, halmashauri itoe sasa ramani ya kujenga vibanda vya maduka ili shughuli za M-Pesa ziwe hapa. Ijengwe vibanda maeneo ya kuzunguka ili soko ili kuchochea kina mama ili wawe wanaweza kufanya shughuli zao za biashara na miamala katika eneo lote. Kwa hiyo itolewe ramani na ambayo wale ambao watapewa hayo maeneo wahakikishe wanafuata ramani ya halmashauri, ambaye hana uwezo asipewe kiwanja. Kusiwe na upendeleo, wahakikishe wanapewa nafasi kulingana na utaratibu ambao halmashauri imeelekeza. Kuna mtu ana meza ndani anataka miliki na huku nje, haiwezekani. Haiwezekani. Ukipata ndani umebaki ndani, ukitaka toka ndani njoo nje, ili watu wote waenee.
Ndugu zangu, naambiwa soko hili likikamilika vizuri kabisa litakuwa na wafanyabiashara karibu 500. Sasa hivi humu ndani kuna vizimba 196 wapo humu ndani. Huku nje naambiwa bado kuna ujenzi unaendelea, kuna mpango wa kujenga vibanda ambavyo vitatoa huduma kwa kuzunguka huko nje. Kwa hiyo tunakaribia kuwa na wafanyabiashara 500 wadogo wadogo. Hatutataka kuona dalali yoyote anaingia humu ndani. Na mimi nawaambieni, kama uko hapa wewe ni dalali unavizia vizia, geuza, rudi ulikotoka. Rudi uliko. Tusisikie kuna mtu hapa mnampa hela eti yeye ndo kakufanyia mpango, sijui kafanyeje, yeye ndo anachukua fedha kwenye vizimba hivi vitatu vinne sijui sita, halafu yeye anapeka halmashauri. Kama mtu huyo ameshaanza au mnamjua, tuambieni sasa hivi, kuanzia leo tumrudishe aliko toka. Hatutaki soko hili kuharibika kwa kuwa na madalali.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.